بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya risala من أصول عقيدة أهل السنة والجماعة للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الأصل السابع، msingi wa saba katika misingi ya i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa. قال حفظه الله: ومن أصول أهل السنة والجماعة محبة أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوليهم عملا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: أذكركم الله في أهل بيتي. Katika misingi ya i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa ni kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahlul bait, kinyume na wanavyochora sura Ar-Rafidha, Mashia Rafidha, kuwa ahlu sunna hawapendi ahlul bait, bali ni katika misingi ya i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwanusuru. Na hii ni kutendea kazi wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotukumbusha kwa ajili ya Allah juu ya watu wa nyumba yake. Kwa ni wajibu juu ya kila Muislamu kuchunga haki za watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni katika haki zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ومن أهل بيته أزواجه أمهات المؤمنين رضي الله عنهن وأرضاهن. Na katika ahlul bait ni wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni mama wa waumini. Faqad qala Allah ta'ala ba'da ma khatabahunna biqawli ya nisaa an-nabi. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwazungumzia wakeze Mtume sallam kusema ya nisaa an-nabi, wawajjaha ilayhinna nasaiha ووعدهن بالأجر العظيم, kisha akawaelekezea nasaha, akawapa nasaha wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawaahidi malipo makubwa mbele yake kesho subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema qala ta'ala inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Kwa hiyo akawaita wakeze wa Mtume sallam kuwa ni ahlul bait. Na hii aya Mashia huisoma hapa wakawacha siyaqi ya hii aya, kwa sababu wao hawataki kukubali kuwa wakeze Mtume sallam ni katika ahlul bait, sababu ataingia ndani yake Aisha na Hafsa, na wao wawachukulia kuwa hawa si Waislamu kamwe. Wacha kuwa ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani na kesho akhira, wao wachukulia wakeze Mtume sallama kuwa ni makafiri, haswa Aisha radhiallahu anha na Hafsa radhiallahu anha. Na dhambi yao kubwa ni kwa sababu Aisha radhiallahu anha baba yake ni Abu Bakr as-Siddiq, Na Hafsa dhambi yake kubwa ni kwa sababu yeye ni mtoto wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na dhambi ya Abu Bakr as-Siddiq na Umar Khattab radhiyallahu anhuma ni kuwa wao ndio mawaziri wa karibu na Mtume sallama zaidi. Na Abu Bakar Allah akajalia kuwa ndio khalifa wa kwanza katika huu umma baada ya Mtume sallam, na Umar kuwa khalifa wa pili. Hili ni kosa kubwa kwa Mashia wamelifanya Abu Bakar na Umar, kuwa wao wamechukua hatamu za uongozi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ikawa hakuna namna isipokuwa ni kuwakufurisha na kuwatoa katika Uislamu. Na Uthman akafuata Dhunnurain radhiyallahu anhu akakufurishwa, kwa nini umekubali kuwa khalifa baada ya Abu Bakar na Umar? Alikuwa awe Ali bin Abi Talib wa hakadha. Kwa hiyo wao huwa kufurisha ummahatul mu'minin, ndio maana hawataki kukubali. Na hii aya iko wazi kabisa, yani saa an-nabii, kisha kule mwisho inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait. Kwa hivyo wanawake wakeze Mtume sallam pia waingia katika ahlul bait, wao wana haki ya kuheshimiwa kama kuwa wao ni mama wa waumini. Kwa ni mama zetu kwa nasi ya aya, wa azwajuhu ummahatuhum. Wal aslu fi ahli albayt qarabatu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, asl katika ahli albayt ni jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal muradu bihim huna as-salihuna minhum khassa, na hapa wanaokusudiwa ni wale wema hasa. Kuna baadhi ya watu huchukulia kuwa wewe ukiwa katika ahlul bait hata ukafanya makosa huadhibiwi, na hii ni itikadi pia ya baadhi ya masufi, waitakidi kuwa wewe ukiwa katika ahlul bait hata ukafanya madhambi gani wewe hutoadhibiwa. Bali kuna wengine waitakidi kuwa kabla hajafa lazima atatubia, ikiwa yafanya madhambi maadamu ni katika ahlul bait lazima atatubia. Hivi ni kweli kuwa ahlul bait wakifanya madhambi hawataadhibiwa? Tukisoma katika Quran tuona kinyume kabisa na maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia katika ahlul bait wakezi wa Mtume sallam awaambia, ya nisaa an-nabii man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhab dhi'fayn. Kwa hiyo adhabu yao ni kali zaidi, kwa kuwa wao ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallam, watakikana wasimame katika mstari wa sawa sawa. Yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn. Hivi ndio Qur'ani yatuambia. Kwa ikiwa wewe ni katika ahlul bait, chunga, sababu hiyo ni fadhila Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Haukuenda, hakuna mtu aliyekwenda kusema mimi nataka nizaliwe katika ahlul bait. Tungelikuwa sote hapa ni ahlul bait. Sidhani kama kuna mtu aningeambiwa sasa hivi waonaje wataka kuzaliwa kuwa nani, sasa mimi nitakuwa ahlul bait, niwe katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja atamani neema kama ikubwa. Allah akakuletea hii fadhila bila ya wewe kuichagua, kisha uichezee na maasi, yudhaaf laha aladhabu dhifain. Hivi ndivyo walivyoambiwa wakezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukosa kwao ni kubwa, waliyadhu billah, kama vile heshima yao ni kubwa. Kwa mtu asifanye mchezo asema kuwa maadamu ni katika ahlul bait basi waweza kufanya maasi, haina neno la, bali kosa kwako wewe ni hatari sana. Ama kwa hivyo hapa wanaokusudiwa ni wale wema hasa ndio wanaopewa haki hii. Ama qarabatuhu ghairu salihin falaysa lahum haqqun, ama wale jamaa zake Mtume sallam ambao si wema, hawa hawana haki. Kaammihi Abi Lahab wa man shabahahu, kama vile ammi yake Mtume sallam Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallam tu, Na Allah asema tabbat yada abi lahabin wa tab. Na kwa mfano ukawa khurafi, Ahlul Bait khurafi kweli kweli, sallallahu alaihi wasallam. Watu walingania katika sunna ya babu yako Mtume Muhammad sallam, wewe wawapinga khurafi. Kisha mia Ahlul Bait utatandikwa, uachwi, sababu wewe wataka kuharibu dini ya Allah, wewe wataka kuharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dini aliyokuja kuitangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usitumie kuwa mimi ni katika Ahlul Bait una nafasi ya kuzua bid'a katika dini ya Allah, la, bali kwako ni hatari zaidi. Nakumbuka hiyo aya, yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn. فمجرد القرابة من الرسول صلى الله عليه وسلم والانتساب إليه من غير صلاح في الدين لا يغني صاحبه من الله شيئا. Kule mtu tu kuwa ni katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajinasibisha na Mtume sallam bila yeye kuwa mwema katika dini yake, hilo halitamsaidia chochote. Qala sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara Quraish ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. Tizama Mtume sallam akafanya kule kutenda mema ni kama ndiyo mali yako unaotumia kujinunua nafsi yako na kuikomboa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye hamfai mtu yoyote chochote mbele ya Allah, kwa sababu kila mmoja atahesabiwa kulingana na amali yake. Ya Abbas wa amma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la ughni anka min Allah shay'a. Huyo ammi yake Abbas, Mtume sallam amwambia mimi sikufai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali yako. Ya Safiya ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la ughni anki min Allah shay'a. Ammati yake Safiya kadhalika. Ya Fatima bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Ewe Fatima, naoni binti yake Mtume sallam, niombe katika mali yangu unachokitaka. Bimaana hapa duniani naweza kusaidia, kiniomba mali mumkin takupa katika mali yangu kusaidia, lakini kesho akhira kila mmoja atahesabiwa kulingana na amali yake. Wa qarabatu ar-rasul as-salihun lahum alaina haqqu al-ikram wal-mahabbati wal-ihtiram. Na jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wema wana haki juu yetu Waislamu kuwakirimu, kuwapenda na kuwaheshimu. Wala yajuzu lana an naghluwa fihim fanataqarrabu ilayhim bishay'in min al-ibada au na'taqidu fihim annahum yanfa'una au yadhurruna min duni Allah. Wala haijuzu kwetu sisi kutupa mipaka juu yao tukajikaribisha kwa wao kwa sehemu katika ibada, au tukaitakidi kuwa wao hunufaisha au kudhuru pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الله سبحانه يقول لنبيه صلى الله عليه وسلم قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. Au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa aseme kuwa mimi siwamiliki nyinyi madhara wala hamiliki uongofu juu yetu, alayhi salatu wassalam. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. Hii aya ni qasimatu dhahra kwa sufia. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. Sema sijimiliki mimi nafsi yangu, fadlan an ghairi, mimi mwenyewe nafsi yangu sijimiliki manufaa wala madhara isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau kama ningelikuwa naijua ghaibu. A'lamu ni fi'il gani? Ha? Fi'il mudhari'. Lau kama ningelikuwa naijua ghaibu. Kuna mmoja mzee khurafi Alikuwa shindana kuwa Mtume sallama ajua ghaib. Mshindani mtu mzima amekulia katika ukhurafi. Kasomewa hii aya, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Nasema hii ni sighatu mubalagha, hii lugha hiyo. A'lamu ni sighatu mubalagha, yani a'lamu najua zaidi ghaib. Salala ndio huambia nyinyi mamufti nyinyi, tosha jamaa, mshatoa fatwa katika ukhurafi mkapoteza watu. Sasa pia fi'l mudhari' pia mtu wajui kama anaitu ni katika alama zake, na hii ya kwanza hamza a'lamu pia mtu hajui. Hebu fikiria afasiri namna hiyo. Na Mtume salama walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, lau kama ningelikuwa naijua ghaib basi ningekithirisha kufanya khairi na jambo baya lisingenipata, sababu nitakuwa najua pale kuna jambo baya sitoenda. Fa idha kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kadhalika, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali yake ni hivyo, fakaifa bighairihi, vipi mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? فما يعتقده بعض الناس ممن ينتسبون لقرابة الرسول اعتقاد باطل. Kwa hivyo hizo itikadi wanazoitakidi baadhi ya watu kwa jamaa zake Mtume sallam ni itikadi ya batil, kwa wao wajua ghaib, wadhuru, wanufaisha. La, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo hana uwezo nayo, na hawa min babi aula. Al-aslu athamin, msingi wa nane. قال ومن أصول أهل السنة والجماعة التصديق بكرامات الأولياء. Katika misingi ya i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa ni kusadikisha karamat wanazopewa mawali, na hii pia ni kinyume na wanavodai makhurafi kuwa ahli sunna hawaamini karamati al-awliya, bali waamini, bali ni katika misingi ya i'tiqadi ya ahli sunna. وهي ما قد يجريه الله على أيدي بعضهم من خوارق العادات إكراما لهم كما دل على ذلك الكتاب والسنة. Ni mambo ambayo Allah huyapitisha kwa mikono ya baadhi ya waumini katika mambo ambayo si kawaida kuwa namna hiyo, yani yametoka nje ya hali ya kawaida. Allah huwakirimu na mambo kama haya kama zilivyokuja dalili katika Quran na Sunna. Kwa mfano Ashabul Kahf kulala karne walizolala bila ya kufa kisha kuamka, karne walizolala. Hii ni katika karamat al-awliya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake, sababu hawa vijana walikuwa ni watu wema, Allah akawakirimu na hii karama, wakalala qurun, karne kadhaa wamelala kisha wakaamka. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataja kisa cha yule bwana katika suratul Baqara, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha faamatahu Allahu 100 'amin thumma ba'atha. Katika karamat. وقد أنكر وقوع الكرامات المعتزلة. Katika sunna قصة جريج معروف, na yule mtoto mchanga akawa amesingiziwa kuwa yeye ndiye baba yake, kuwa amezini. Akaomba aswali rakaa mbili, akaswali, akamgusa kitovu, akamuuliza ya ghulam man abuka, baba yako nani? Yule mtoto akazungumza, abi fulan arra'i. Hii ni katika karamati al-awliya. وقد أنكر وقوع الكرامات المعتزلة والجهمية Mu'tazila na Jahmiya wao wamekanusha karamati al-awliya. Kwa nini mwakanusha? Kwa sababu wasema watafanana na mitume bwana, watafanana na miujiza. Kwa hiyo hii tusiconfuse watu, acha tukatae tu. Hiyo ndio dalili. Tusichanganye watu bwana. Kisha watu watashindwa kutofautisha huu ni mtume ama wali. Allahu musta'an. Qala wa huwa inkarun li amrin waqi'in ma'lum. Na hapa ni kukanusha jambo ambalo ni waqi', liko katika Quran na Sunna, lajulikana, liko wazi. Walakin kuna walakin, yajibu an na'lama anna min an-nas fi waqtina man dhalla fi mawdu'i al-karamat وغالى فيها. Yatakatufahamu kuwa katika hizi zama tunazoishi wako watu wamepotea katika maudhu ya karamat, wakapita mipaka. Waghala fiha hatta adkhala fiha ma laysa minha min ash-sha'wadhati wa a'mali as-saharati wash-shayatin wad-dajjalin. Wakafanya ghuluu mpaka wakaingiza katika mambo ya kijanja janja yale yanayofanywa na wachawi na vitendo vya sahara, wachawi na mashetani na watu waongo dajjalin. Wakasema pia hizi ni katika karamat al-awliya, na hizo utaziona katika vitabu vya masufi. Mtu alikuwa mwizi, akienda sokoni akitoa vitu kwenye mifuko ya watu bila wao kujua, ni pickpocket. Wataja pia katika karamat za bwana fulani ilikuwa aweza kutia mkono wake kwenye kitu cha kwenye mfuko wa mtu akatoa kitu bila yeye kujua. Wako wengi basi hapo pale feri watakuwa mawalii wale wevi. Si mambo ya ajabu haya. Allahu musta'an. Sasa hawa ni katika wale waliopotea katika karamati al-awliya, au wakatunga karamati za uongo, karamati za uongo kama wale wanaosema kuwa hata tulipokuwa tumuosha yule maiti alikuwa akijipenduza mwenyewe, na tulipofika kwenye kaburi tunataka kumshukisha ye mwenyewe akashuka. Jamaa fanya watu wajinga kweli kweli. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Wafanya jamaa zao wapumbavu na watu wankaa pale waamini kweli. Kaburi lilipotimbwa kulitoka maji. Kisha huyo anaeleza kisa, sema mimi sikuona, lakini ninaambiwa na wale waliohudhuria mpaka watu wakateka maji hapo. Labda kulikuwa na pipe ya maji hapo mnaipasua, hamkuona vizuri, imepita mkaipasua. Halafu sasa mimi nikamuota, yeye akamuota yule aliyefariki kabla ya kuzikwa, akamuota, amwambia wewe uko wapi wewe? Sasa mimi nashughulishwa huku. Amwambia unaona maji yanatoka kwenye kaburi langu? Sio sikuona, kimwangalia nikaona, nikampigia saluti. Mwafanya mchezo nyinyi. Nasallallahu alafiyata wassalam. Tukapigia saluti. Jeshi wewe, sio? Dajjal min ad-dajajila kadhab ashir. Wahakadha yudhilluna an-nas. Hivi ndivyo wanavyopoteza watu. Hizi ni katika karamati. A'udhu billahi min al-kadhib. والفرق واضح بين الكرامة والشعوذة. Tofauti iko wazi baina mtu ana karama na mtu ambaye ni mushawidh, janja mjanja tu, muongo, sahir. فالكرامة ما يجري على أيدي عباد الله الصالحين. Karama hupitishwa kwa waja wa Allah ambao ni wema. Washawadha ma yajri ala yadi as-saharati wal-kafarati wal-malahidati biqasdi idlali al-khalqi wabtizazi amwalihim. Ama shawadha hupita kwa mikono ya wachawi, makafiri, watu mulhidin. Malengo yao ni kupoteza watu na kuwafyonza na kuwanyonya mali zao. Na hivi ndivyo wanafundishwa wale wanaokwenda kule Tarim kule, huenda kuitwa nini, Darus Safta, waita Darul Mustafa, Darus Safta. Wakitoka kule wale Wa Indonesia wale huletwa kule kwa mabedui kule kwa jamaa zetu kule. Mimi nilikuwa kule Hadhramut. Sasa wao waona wote wanawasikiza wajinga. Baada aljumaa kuhudhuria msikitini wa wale mabedui kule waparusa wazungumze, kisha aja mtu yampiga picha kuwa alikuwa akizungumza Kiarabu mbele ya Waarabu, sababu kule Waarabu. Kwa hivyo yasimama maskini, mmeona kama wawili watatu, hadha Sheikh fulan, oh karamat karamat, taarifu Sheikh fulan lahu karamat, mwanzo mpaka mwisho lahu karamat karamat. Alafu sikiza hizo karamat ni visa tu vya kutungwa tungwa huku na kule, basi ndio waishi navyo. Alafu yorudi kwanza kwa kusoma, ndio ukaona watu wengine elimu yao kubwa yake yote azungumzia mambo ambayo si ya kweli, lakini akasingizia kuwa ni karamati al-awliya. Ukizisikia hizo karamati katika vitabu hivyo, subhanallah, baadhi ya hizo wanazozitaja ni karamati tatakazzaz, kutaja maneno kama hayo. Yuko mmoja ambaye ni katika karamati zake alikuwa akihutubu Ijumaa urian, akiwa yuko uchi. Hizi katika karamati. ايش من karamat hadha junun, hadha majnun. Mtu atatoaje khutba akiwa uchi mbele za watu kisha ambaye hizi katika karamati al-awliya? A'udhu billah. Au walokaa chini walikuwa watizama vipi? La ilaha illa Allah. Ha, jamaa wamepotea kweli kweli katika mambo haya. Wal karamatu sababuha taa, karama sababu yake ni taa. Washawadhatu sababuha al-kufru wal maasi, na yajulikana wazi sha'wadha sababu yake ni kufur na maasiya. Al-aslu at-tasi', tumalizia matusimamia hapo. Naam, نقف هنا. طيب، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيكم.